Naweza kusema ni matokeo ya muhimu na ya furaha pia, kwa sababu mimi ni mwasisi na mdau wa timu hii ya wanawake Simba Queens, pia ni mfuatiliaji mkubwa sana wa ligi ya wanawake. Kwa awali ya ligi ya wanawake ilivyoanza katika Super 8 na ligi kwa uzima, timu ya Simba Queens ilikuwa inaongoza kwa matokeo mabaya sana, lakini tunaipongeza club pamoja, wamefanya usajili wa kutosha, usajili wa hali ya juu. Ukiangalia wachezaji ni wazuri, wapo ma professional players ambao wanatoka nchi za jirani pia na wachezaji wa ndani pia.
Kwa hiyo wewe unaona kipi kiendelee zaidi cha kuongezwa ili kiweze kutokea matokeo yaendelee kuwa mazuri, kwa sababu mna mechi ambayo mnakuja kucheza na JKT. Kwa hiyo nahisi Simba waongeze nini au wapunguze nini ili waweze kupata matokeo?
Hapo nikisema waongeze nini, wapunguze nini, hayo ni majukumu ya walimu. Mimi siwezi kuingilia majukumu ya walimu sababu mwalimu mpaka kwa mwalimu yeye anajua zaidi. Ila tu ningeomba ili ligi yetu ya wanawake ithaminike na itambulike zaidi, wadhamini wangeongezeka ili ligi yetu ipate kusisimka zaidi. Pia hilo ni jukumu la TFF kuangalia hayo yafanyike. Sisi tungeomba TFF wafuatilie kwa umakini zaidi ligi ya wanawake ili nao vilabu wakiona mkazo unatoka kutoka shirikisho na wao watatia mkazo zaidi katika vilabu vya wanawake pia.
Mchezo ulikuwa mgumu au mzuri kwa sababu kila mtu alijiandaa, lakini siku zote mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa basi mwenzako akipata chance anakuini, anashinda. Naamini Yanga sio timu mbaya, ni timu nzuri, la inabidi ushauri wangu wajipange vizuri kwa sababu ligi bado, kwa sababu takriban leo ndo mechi ya 5, takriban tuna mechi karibia 10 na mechi 6 mkononi bado za kucheza. Kwa maana hiyo bado hawajaribu. Mimi naomba na imani watafanya vizuri. Na sisi mwendelezo wetu Simba kwamba tumeamua ndani ya msimu huu tuwe mabingwa. Naamini Mwenyezi Mungu atajalia tutakuwa mabingwa.
Unafikiri ugeni wao katika ligi ndio chanzo cha wao kufungwa magoli mengi? Wamepoteza mchezo na Alliance kwa goli 4 na nyinyi mmekuja kuwafunga 7.
Mimi nasema ligi haina ugeni bwana. Ukijiandaa ndio utafanya vizuri. Asikudanganye mtu. Kuna timu kama timu ziko nyingi ambazo zimeingia lakini unaona zinafanya vizuri kwa sababu ya kujipanga. Hususan mimi nasema kwa mpira wa wanawake tuna changamoto nyingi sana, ndio maana nafikia sometimes unakuwa timu nakuta huwezi kujua, unaziona tu uwanjani zinakuja lakini nje ya huwezi kujua. Umeona? Kwa hiyo tuna changamoto nyingi sana, ila mimi naweza nikasema kwanza nashukuru TFF kwa sababu ligi wanaiendesha hivyo hivyo, alafu mdhamini aloingia bado ana nguvu, lakini nguvu sio kubwa zaidi. Ingepatikana, mimi naamini kuna makampuni ya leo mengi sana. Hebu wajaribu kuwekeza katika mpira wa kike endapo na sisi tupate timu ambayo timu ya taifa iliyokuwa bora, kwa sababu timu yetu katika ukanda wa East Africa ni timu bora, lakini mimi naamini kwenye ukanda huko sehemu nyingine bado hatuwezi kujisifia kuwa vizuri. Kwa hiyo ligi ikiwa na changamoto ikiwa nzuri na wadhamini wanapoongezeka, ligi naamini itakuwa vizuri na timu ya taifa itakuwa vizuri bora zaidi.
Neno moja la kuambia mashabiki.
Mimi naamini na mashabiki wa Simba wasichoke kuendapo wanaposikia matokeo yanapokuwa mabaya. Wanapokuwa matokeo mazuri au mabaya watupokee, kwa sababu naamini bado tuko kwenye kuboresha timu yetu.
Za leo, kwa sababu nilijua kwamba Yanga timu yao iko wachezaji wazito wazito kidogo. Kwa hiyo nilivyowapanga kuwakimbiza kwa kutumia counter attack na kutumia mipira mirefu, hapo ndo nilikuwa win.
Kiufundi mpinzani wako alikuwa dhaifu katika eneo gani?
Kwenye kiungo chake na mpaka nyuma kabisa huko. Kiungo chao kilikuwa kizuri sana.
Maoni yangu ni kwamba naendelea kujipanga kwa sababu kama ulivyoona nimepoteza, ilikuwa ni kama dabi, ni mechi kubwa, lakini ina maana kulikuwa na interview kati ya mimi hapa na Simba. Simba walikuwa na uzoefu kubwa sana, hata ukiangalia kila mchezaji mmoja mmoja wako vizuri. Sasa na watu wangu bado hawajapata uzoefu, lakini ni kwamba nitajipanga niendelee kupata uzoefu kutokana na mashindano ili nitengeneze timu ambayo iko bora.
Unafikiri ugeni wako katika timu katika ligi ndio chanzo cha kufungwa magoli mengi na Simba?
Yeah, ni kweli ile jambo limechangia, lakini kikubwa ni kwamba ni wachezaji wenyewe kukosa uzoefu wa mashindano, kwa sababu hata ukiwaona Simba wameweza kumtumia, so uwepo wa Mwanamisi Gaucho ametusumbua sana, ameweza kufunga goli 4 kwa sababu ni makosa yalikuwa yakifanyika kwa individual defenders, wakawa wamemruhusu kupata goli nyingi. Hata ukiona kama kipindi cha kwanza tufunga goli 5, tukarudi tukarekebisha tukapigwa goli 2. Kwa hiyo bado Simba walikuwa kwa juu sana.
Mechi ijayo unatoka, unajipangaje kwa maandalizi ya mechi ya baadaye?
Tutafanya maandalizi kurekebisha makosa ili tuweze kushinda, kwa sababu ligi ni bado. Lakini nafikiri imeniletea ugumu katika kinyang'anyiro kwa sababu Matokeo yakuwa mazuri, inabidi nijipange sasa ili angalau niwe kwenye nafasi nzuri tu.
Mfululizo unafungwa.
Yeah. Ni kweli nimefungwa na Alliance kama ulivyoona Alliance nao na Simba, yani wanafanana the same levels, wana timu ambazo ziko imara na nzuri, kwa ndio maana kimesababisha hichi.
Umezungumzia kuhusiana na uzoefu, labda unajipa kama kocha unajipa muda gani mpaka kuona timu yako itakuwa imekaa vizuri?
Muda kwa kweli ni mchache kwa sababu tunacheza mechi unapumzika siku 3, muda wa kurekebisha makosa unakuwa ni mchache sana, na ndio maana unahitaji kufanyika coverage ya game na nini, lakini wenyewe wanavyozidi kucheza game hizi ndio wanapata uzoefu, ndio makosa tunazidi kurekebisha taratibu.
Kwa ujumla, ukiwazungumzia wachezaji wako ni watu ambao wanakupa nafasi gani hasa kwa mbeleni?
Anafikiri watafanya vizuri kwa sababu wanaonekana kwamba wanapofanya makosa wakijaribu kurekebisha wanajaribu kuweka mambo sawa. Hata kama ulivyoona kipindi cha pili tulivyoingia, timu iliweza kudominate ikacheza, lakini bado sehemu ya finishing kwa tatizo kwenye upande wa ushambuliaji.
Mchezaji anashikaji yule, hajui kama mtu atamng'ang'ania naye sasa. Yule namba 7.
Wa Simba. Haya, hiyo kiungo iko vizuri. Kipa anatoka sana. Wao wanacheza dakika ngapi hapo?
Hiyo anaona bora mpira uishe.